Of prosperity
Hatima ni kiwango cha juu sana cha mafanikio ya mwanadamu
a person reaches in his or her life,
mwanadamu anayoyafikia katika maisha yake iliyoandaliwa na Mwenyezi Mungu kabla hajazaliwa.
which was prepared by the Lord before he was born. I repeat again, is the highest and best level of prosperity
Ninarudia tena, ni kiwango cha juu cha mwisho kabisa ya mafanikio mwanadamu anayoyafikia ndani ya maisha yake iliyoandaliwa na Mwenyezi Mungu kabla hajazaliwa.
a person reaches in his or her life, which was prepared by the Lord before he was born. That's why I remember Jeremiah.
Ndio maana nakumbuka Yeremia,
The Lord said, I knew you before you were born.
Mungu alisema nilikujua kabla hujazaliwa, kabla hujawekezwa ndani ya kizazi cha mama yako.
Before you are impacted in the tummy of your mother or the womb. The Lord knew him.
Mungu alimfahamu.
So don't be afraid, don't be scared.
Kwa hivyo akamwambia usiogope, kwa sababu ninajua hatima yako, ninajua hatima yako.
Because I know your destiny. I know your destiny. And the Lord says, He knows the last thing before the first thing.
Na Mungu anasema, Mungu anafahamu mambo ya mwisho kabla ya mwanzo.
Yes. He knows the first thing before the last thing.
Anajua hatima kabla ya mwanzo.
So the Lord knows your destiny.
Kwa hivyo Mungu anafahamu na anajua hatima yako.
So don't be scared. So we are going to see some examples
Usiogope. Tutaona baadhi ya mifano ya baadhi ya watu wa Mungu
of some men of God whose destiny was made by God.
ambao hatima yao zilikuwa zimeidhinishwa na Mungu,
Whose destiny was seen like it will not happen.
ambayo hatima zao zilionekana kama hazijafikiwa katika macho ya wanadamu.
Let's open Genesis 37, chapter 6.
Tuanze na Mwanzo 37, hapa tuandike Mwanzo 37 sura ya 37 mstari wa 6.
Chapter 6. And it says,
37, naomba tufungue pamoja mstari wa 6.
chapter 6.
Andika. Andika kwanza ili uwe nayo.
This story, this is a long story.
37 mstari wa 6.
Story ndefu kidogo.
Hii ni habari ndefu.
So I'll just shorten it because I know you guys know it.
Naomba niifupishe kwa sababu najua unaielewa na unaifahamu.
Chapter 6. And he said unto them,
Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii
Hear, I pray you, this dream which I have dreamed.
Tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota.
For behold, we were binding sheaves in the field,
Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani,
and lo, my sheaf arose and I also stood upright.
kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama.
And behold, your sheaves stood around about and
Na tazama, miganda yenu ikauzunguka
made obeisance to my sheaf.
na ikainama mbele ya mganda wangu.
And his brethren said to him,
Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi?
Shalt thou indeed reign over us? Or shalt thou indeed have dominion over us?
Nawe utatutawala sisi?
And they hated him yet the more his dreams of his dream and of his words.
Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake.
Now we see the story of Joseph.
Tunaona habari za Yusufu
He dreamt about his destiny,
aliota kuhusu hatima yake, lakini kaka zake wakamkatisha tamaa.
and his brothers discouraged him. So in life, people will discourage you, will tell you you are failing, you are going astray, you are not going the way which is perfect.
Katika maisha watu watakukatisha tamaa. Watu watakwambia wewe unafeli, wewe unapotea, hauenendi katika njia ambayo ni sahihi,
Because they want you to walk the way they go.
kwa sababu wanataka kuenenda kama wao, kwa sababu wanafikiria njia zao ndizo sahihi.
Because they think their way is right. But the Lord has your destiny.
Lakini Mungu ana hatima yako.
But the Lord has your destiny.
Lakini Mungu ana hatima yako.
That's why Joseph had a dream.
Ndio maana Yusufu alikuwa na ndoto.
Had a dream.
Aliota ndoto na haikuweza kuharibiwa, haikufungiwa,
And it was not shattered. It was not shattered. Haikuzimwa.
haikuzimwa, haikuzimwa.
Haikuzimwa ndoto yake. The dream was not shattered by anyone because it was from the Lord.
Ndoto yake haikuzimwa kwa sababu ilitoka kwa Mwenyezi Mungu.
Anything from the Lord
Kitu
Yes.
cannot be shattered by anyone.
chochote kutoka kwa Mungu hakiwezi kazimwa na yoyote.
Any dream from the Lord,
Kitu chochote kutoka kwa Mungu,
Amen.
any vision from the Lord, no human can shatter it.
ndoto yoyote kutoka kwa Mungu, hakuna mwanadamu awezaye kuzima.
No human can break it.
Amen.
Hakuna mwanadamu aweza kuzima.
That's why he was seen like he was became a prime minister of Egypt.
Amen.
Ndio maana akaja kuwa waziri mkuu wa Misri, kwa sababu hatima yake.
Because the destiny of from the Lord. So my brethren,
Ndugu zangu,
if do not be afraid.
usiogope.
If you have a vision, just keep praying.
Kama una maono na ndoto, endelea kuomba, endelea kuomba, kwa
Just keep praying. Because the destiny is from the Lord.
Yes.
sababu ndoto ile ni kutoka kwa Mungu.
No human can
Hatima ile inatoka kwa Bwana.
And that's why Joseph was able to reach to Egypt.
Na ndio maana Yusufu alifanikiwa kufika Misri.
If Joseph was discouraged,
Kama Yusufu alingekatishwa tamaa, hatima yake ingeangamia, hangefika kwenye ndoto.
his destiny would just perish. He will not reach the goal. And many believers today,
Na ujumbe wa leo, watu wengi siku ya leo waumini,
many, many believers today, the Lord has prepared their destiny,
Mungu ameandaa hatima yao, lakini wamekatishwa tamaa kupitia mazingira.
but they are discouraged by their surroundings. That's why they do not reach where the Lord wants them.
Ndio maana hawajawahi fikia katika ndoto zao.
If Joseph was discouraged, he will not reach to his destiny.
Kama Yusufu angekatishwa tamaa, hangefikia kwenye ndoto zake.
That's why the Lord was alimkasirikia Yeremia.
Hallelujah.
And he told him, do not, I know your destiny.
Na akamwambia Yeremia, ninajua hatima yako.
I knew you before you are in the womb of your mother.
Nilikujua kabla hujaumbika katika tumbo la kizazi cha mama.
Do not be discouraged, because your destiny, I have it.
Usikatishwe tamaa, kwa sababu hatima yako ninayo.
Your destiny will end if you are discouraged.
Ukikata tamaa, hatima yako itakwisha.
Do not be discouraged.
Usikate tamaa.
And that's why the Lord also spoke to Joshua.
Ndio maana Mungu akamzungumzia tena Yoshua.
I remember he told him, do not be discouraged.
Alimwambia usikate tamaa.
In Joshua 1:8, I remember there.
Yoshua 1, Yoshua sura ya kwanza mstari wa 7.
Joshua 7, sorry, 7, yes.
Ambia uwe na moyo mkuu.
I think we read this.
Naomba tusome pamoja katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 7.
Joshua 1:7.
Yoshua sura ya kwanza mstari wa 7.
And it says, only be thou strong and very courageous.
Inasema, labda tuanze wa 6.
And it says, be strong and of good courage.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa,
For unto these people shalt thou divide for an inheritance
maana ni wewe utakaowarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia, nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa.
the land which was I swear unto their fathers to give them. Mstari wa 7. Only be thou strong and very courageous,
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi,
that thou mayest observe to do according to all of the law
uangalie kutenda sawa sawa na sheria yote
which Moses my servant commanded thee.
aliyokuamuru Musa mtumishi wangu.
Turn not from it the right or to the left,
Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto,
that thou may prosper whithersoever thou goest.
upate kufanikiwa sana kila uendako.
Amen.
Oh my God.
So the Lord speaks to us today
Mungu anasema nasi leo
that anasema kwamba
tuwe hodari.
do not turn from it,
Tusitoke katika njia hiyo.
from our destiny.
Tusitoke katika hatima yetu.
Because if you are discouraged, you will move away from your destiny.
Kwa hivyo, kwa sababu ukikata tamaa utaondoka katika hatima yako na Roho wa Mungu atakuondokea na hautafikia hatima yako uliyoandaliwa.
And the Spirit of the Lord will go away, will leave us. And we will not reach the destiny which God wants us. We might reach the destiny from, for instance, Abraham.
Unaweza ukafikia hatima kama Ibrahim, lakini umetengeneza mazingira ambayo sio rafiki.
But you have caused chaos. Yes. Till today there is a war between Israel and Palestine.
Mpaka leo kuna vita kati ya Israeli na Palestina kwa sababu ya ile mbegu.
Because of that seed. If you move away from your destiny, you will plant a seed.
Ukitoka kwenye hatima, utajenga mbegu.
Even if you come back to your destiny,
Hata ukirudi katika hatima yako, ile mbegu itaota, to torment, itakuja kukutesa.
the seed will grow. And it will come to torment you. Let's read Jeremiah.
Tusome katika kitabu cha Yeremia.
Jeremiah.
Yeremia mwanzo ya kwanza, sura ya kwanza.
Jeremiah sura ya kwanza mstari wa 4. The word of the Lord came unto me, saying,
Neno la Bwana likanijia kusema,
Before I formed thee in the belly, I knew thee.
kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
And before thou comest forth out of the womb,
na kabla haujatoka tumboni na
I sanctified thee and ordained thee a prophet into all nations.
nilikutakasa nikakuweka kuwa nabii wa mataifa.
So you see, before you are born,
Angalia, kabla hujazaliwa kuna upako juu yako, ni juu yako wewe mwenyewe
there is anointing upon you. So it is up to you to kuatamia. I don't know in English.
kuatamia,
Kuatamia hiyo anointing.
kuatamia.
To hatch that anointing.
Yes?
To hatch that anointing.
Kuatamia maono hayo.
So I'll just say some examples without reading the Bible
Nataka nitoe mifano bila kusoma Biblia kuhusu Daudi.
about David. I love that man.
Ninampenda huyo mtu,
He was destined to be a king.
aliandaliwa na hatima yake ilikuwa awe mfalme,
But people are surrounding them.
lakini watu waliomzingira
So a poverty boy.
Waliona maskini, hata babake aliona maskini, aliona maskini, kijana maskini, aliona kijana ambaye hana hatima.
Even his father. He saw a poverty boy. He saw a boy without a destiny. So his destiny was just to look up after sheep.
Yaani hatima yake ni kuangalia angalia mifugo,
While his brothers were in the with the army.
wakati kaka zake walikuwa vitani kwenye jeshi.
So David was destined to be a king.
Daudi alipangiwa kuwa mfalme na alijua, alijua, ndio maana nampenda kwa sababu
And he knew it. That's why I love him. Because he knew it in his blood that I'm destined to be a great man.
alijua yeye hatima yake ni kuwa mtu mkubwa, na ndio maana simba alipomjia alimpasua, kwa sababu alijua ndani ya damu yake, mimi ni mtu mkuu.
And that's why when a lion came, he tear it. Because he knew in his blood, I'm a great man. So let us know our destiny
Naomba tuijue hatima yetu
so that we can be able to reach and do
ili tuweze kufikia ndoto zetu katika hatima yetu,
into our destiny. So, our destiny.
hatima yetu.
May we continue praying to reach into our destiny.
Tuendelee kuomba ili tufikie hatima yetu,
Because even the devil can see your destiny.
kwa sababu hata shetani anaiona hatima yako, anaona.
That is the bad thing. Even the devil can be. Because the devil sent the lion to kill.
Kwa hivyo, kwa sababu shetani alituma simba ili amuue Daudi,
Because if it will kill David.
imuue Daudi.
Joseph was sent into the prison, but he can rot there and be forgotten.
Yusufu aliwekwa jela ili asahaulike kabisa,
Because he's destined to go away, to be lost.
ili apotee na Danieli akatupwa kwenye tundu la simba ili hatima yake iangamie kabisa.
Daniel was sent into the lion den, but his destiny will perish. So in today's world, we are persecuted into some obvious ways
Katika dunia leo tunanyanyasika na kuteswa katika njia mbalimbali
so that our destiny can be perished.
ili hatima yetu iangamie.
But hold into your destiny.
Kwa hivyo angalia, tazama hatima yako.
Because he
Amen.
Focus on your destiny.
promised,
Kwa sababu aliahidi
Amen.
he is faithful.
ni mwaminifu,
Amen.
Anatimiza.
atatimiza.
Amen.
Amina.
Amen.
Mbarikiwe sana. Amen.
Focus onto your destiny. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Don't focus onto the voices, external voices. Don't focus onto anything which is external. Focus onto your destiny. Your destiny is for you alone, not for others. Hallelujah.
Amen.
Hatima yako ni yako peke yako ili wasaidie wengine. Daudi alifika kuwa mfalme. Hallelujah.
Amen.
Ili aisaidie Israeli nzima. Lakini Yusufu alifika kuwa waziri mkuu ili wasaidie wana wa Mungu walipopata njaa. Hallelujah.
Amen.
Yes.
It is good to understand, ni vizuri kuelewa kwamba hatima yako ndio kusudi la Mungu kwako. Hallelujah.
Yes.
Amen.
Na